Ndugu Mswahili, nataka nikuongezee maneno ambayo unaweza ukawa unayatumia wakati umekaribishwa katika tukio lolote lenye furaha, nawe umependezwa, umefurahi na unataka uelezee furaha yako wakati unataka kulisema jambo. Sasa tumia maneno haya: kwa chata na tamwa. Najua chata ni furahi, kule kufurahi chata, alafu tamwa, tamwa ndugu yangu ni kupendezwa. Sasa unasema kwa kufurahi na kupendezwa. Napenda nimshukuru mzee Mchekea Mwezi kwa kunipa mwaliko wa kuhudhuria harusi ya binti yake Bichi ya Usiku. Tumia kwa chata na tamwa. Sio ndugu Mswahili, kwa chata na tamwa. Unajua ukiwa kwenye matukio ya heshima kubwa, labda wamehudhuria maafisa wa serikali au kuna dhifa ya kitaifa, mpaka raia namba moja yupo, matukio kama yale ya heshima, endelea tu kusema kwa heshima na taadhima, kwa heshima na unyenyekevu, kwa sababu ya uzito wenyewe wa tukio. Lakini ukiwa katika kula wali, unakunywa soda pale, mnafurahi na jamaa zako nawe umefurahi na umependezwa, tumia kwa chata na tamwa. Kwa chata na tamwa, ningependa kumshukuru mzee Mchekea Mwezi kwa kunipa mwaliko wa kuhudhuria sherehe ya binti yake Bicha Usiku. Baada ya kusema hayo, nayeyuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na ukitumia kwa chata na tamwa usikose kunisahau Mswahili mwenzako hapo katika jitihada ya kukuza ulumbi. Kwa chata na tamwa, maana kwamba kwa kufurahi na kupendezwa, napenda kumshukuru mzee Mchekea Mwezi kwa chata na tamwa. So baada ya kusema hayo, nayeyuka huku nikiweseka kwenda wazimu wa Badu wa Katabahu Fakir.